Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma wala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tutaangalia takriban mambo matano, sab'atun ashiyai tamna'u rizq, mambo matano yanayozuia au yanayopunguza riziki na kuondosha baraka. Tutaangalia leo takriban mambo matano. Yasikilize kwa makini haya matano, kwa sababu huenda na wewe ukawa na moja katika haya matano, basi ukawa na sababu ya kuyaepuka ili usipatwe na mtihani huu wa kupungukiwa swala zima la riziki katika nyumba yako au kuondoshwa kwa baraka katika nyumba yako. Na haya ameyasema mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameyasimulia na kuyasema. Bi maana mimi na wewe kila mmoja wetu basi tuchukue hatua ya kujiepusha na haya matano yasije yakatufika. Jambo la mwanzo katika hayo matano ambayo kwamba haya yanazuia riziki, antaakhur fi naumi hatta tatluu alfajri. Jambo la kwanza kabisa ni ile mtu kulala, yani kupitikiwa na usingizi mpaka jua linachomoza hali ya kuwa yeye hajaamka. Yani mtu analala anapitikiwa na usingizi mpaka jua la asubuhi linachomoza hali ya kuwa yeye bado amelala. Na kumbuka ya kwamba ule muda kutoka alfajiri, baina ya alfajiri na kuchomoza kwa jua, ule ni muda wa baraka kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna nauma subha yaqta'u rizqa. Mtume anasema usingizi wa asubuhi unapunguza riziki. Bi maana yule ambaye akalala mpaka jua linachomoza yeye bado amelala, basi kwa maelezo ya Mtume Muhammad kwamba muda ule mtu kama atafanya hivyo basi anapungukiwa na riziki. Anapungukiwa na riziki. Bi maana ndio maana atakiwa hata mtu akiswali swala subuhi, baada ya ile swala basi haipendezi muda ule kurudi kwenda kulala. Ajitahidi kama hana shughuli ya kufanya basi afanye adhkari mpaka jua linapochomoza, kwa sababu kulala muda ule inakuwa haufai, ni muda wa baraka kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema tena Mtume, inna Allaha yubarikuhu li ummati hadhihi, inna Allaha yubariku li ummati hadhihi fi bukuriha. Mtume anasema Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anawabariki, anawatilia baraka zake wale ambao wenye kuamka mapema. Bimaana wale ambao wakawahi na kuamka mapema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamiminia baraka watu hao. Kwa maana hiyo, ndugu yangu katika imani, jambo la mwanzo kabisa linalopunguza riziki, jambo ambalo kabisa linalofanya mtu riziki yake iwe chache, jambo la mwanzo kabisa linaloondoa baraka ni vile mtu kulala mpaka jua likachomoza hali ya kuwa amelala. Na tumesema baina alfajiri na baina kuchomoza jua, basi ule ni muda wa baraka. Hili ni jambo la mwanzo katika yale matano yanayozuia au kupunguza riziki na kuondoa baraka katika miji yetu. Jambo la pili, aqatiu al-arham, kukata udugu. Kukata udugu. Kuna jamaa zako na ndugu zako, mmefikia hatua labda mmesigana kwa jambo, mmekosana, alafu mkawekeana mipaka kwamba lake lake lake, lako lako. Shekhe wangu, mambo haya kwa maelezo ya Mtume Muhammad kwamba yanapunguza riziki na yanaondoa baraka katika majumba yetu. Mtume anasema ithnani la yandhuru llaha ilayhima yauma alqiyama, anasema watu wawili hawa Mwenyezi Mungu hatowatizama siku ya Kiyama. Katika hawa wawili basi mtu wa kwanza ni qatir rahim, mwenye kukata udugu, wa jarusui, na jirani muovu. Bimaana watu wawili hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowatizama siku ya Kiyama. Sababu kubwa ya kwamba kukata udugu na yule jirani ambaye yeye ni jirani muovu. Shekhe, kuna baadhi ya majirani ukiishi nao na mtihani mkubwa sana shekhe. Kuna baadhi ya majirani ukikaa nao ni mtihani, ni mtihani sana. Yatakiwa uwe mvumilivu kweli kweli ukiishi nao. Lakini sasa sisi tumehusiwa kwamba kuishi vizuri na kuishi vyema na majirani. Kwa hiyo jambo la pili linalofanya kupungua kwa riziki ni kukata udugu. Ni miongoni katika sababu ya riziki kupungua na kuondoshwa baraka katika majumba yetu. Jambo la tatu ambalo kwamba hili katika yale matano ambayo yanaipunguza riziki ni tariku swala, ni kuacha kuswali, kuacha swala. Mtume anasema as-salatu imadu din, kwamba swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama din, yule ambaye anaisimamisha swala basi ndiyo ameisimamisha dini. Waman tarakaha faqad adama din, lakini yule anayeacha swala basi mtu huyo kabomoa dini. Na tuelewane ndugu zangu katika imani, yani swala kama unavyoiona gari, gari iwe nzuri, iwe na bodi nzuri, lakini uzuri wa gari upo katika engine. Engine ndio gari. Lakini vile vile na swala, yani mtu Muislamu awe awavyo, lakini kama hajaswali Uislamu wake unakuwa hujatimia, kwa sababu ile swala ndio sawasawa na engine katika gari. Angalia ibada zote hizi Mwenyezi Mungu alipoamua kumpa mtume alimpia hapa hapa duniani, lakini alipoamua ampe ibada ya swala, basi alimpandisha kwenda mbinguni kwenda kuchukua swala tano hizi. Ndio maana katika hadithi nyingine mtume anasema jambo la mwanzo kabisa ambalo mja atakwenda kuulizwa, mja atakwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, as-sala. Ndio jambo la mwanzo ambalo kwamba mja atakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ipo hadithi mtume anasema siku ya Kiyama katika yale makundi yatakayofufuliwa yale, anasema yuhsharuna min quburihim, watafufuriwa kutoka makaburini mwao, ala surati alkhanazir, sura zao zitakuwa kama nguruwe. Fayunadi almunadi, alafu ataeleza mwelezaji, min qibali rahman, mwenye kuteuliwa na Allah siku hiyo atasema haula alladhina yatahawaluna lisalati, hawa ndio wale ambao waliokuwa wanapuuza kuswali. Fahadha jazauhum, basi haya ni malipo yao, wa masiruhum minan nar, na mafikio yao ni motoni. Kwa hiyo jambo la tatu katika yale mambo matano yanayopunguza baraka, yanayoondosha kupunguza riziki na kuondosha baraka katika nyumba yetu, basi jambo la tatu ni atariku as-sala, mtu kuacha kuswali. Tujitahidi sana katika hili ndugu zangu. Hii ndio ibada ambayo angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnyanyua Mtume Muhammad kumtoa hapa ardhini kumpeleka mbinguni. Hakwenda kwa jambo lingine, alikwenda kupewa mzigo wa swala tano. Swala ndio injini katika dini. Hili ni jambo la tatu katika yale matano ambayo kwamba yanapunguza riziki na kuondosha baraka katika nyumba yetu. Jambo la nne, al-akli ala aljanaba wasayu ala aljanaba, ni mtu akawa anakula hali ya kuwa na janaba na akawa anatembea hali ya kuwa ana janaba. Kula hali ya kuwa na janaba na kutembea hali ya kuwa una janaba. Na ndio maana inapendeza, ni sunna mwanamke na mwanamume wale ambao wenye ndoa wakafanya jimai mfano usiku, basi kabla hawajalala watakiwa wakaoge, alafu ndio waje walale. Hii ni sunna na inapendeza mtu afanye hivyo. Ila kama atakuwa amepitikiwa labda amechoka na usingizi, basi yule muda atakayeswali salatu subhi aoge moja kwa moja. Yule basi asiyeswali Akiamka tu asubuhi, kwanza akaoge, asishinde nalo kutembea nalo. Kwa hiyo kutembea na majanaba, kula waliyakuwa na majanaba yanapunguza riziki na yanaondosha baraka katika majumba yetu. Na hili ni jambo la nne katika yale matano ambayo kaeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanapunguza na kuondosha baraka, yanapunguza riziki na kuondosha baraka katika majumba yetu. Jambo la tatu hilo, la nne hilo. Jambo la tano na la mwisho, azina. Azina wa nadhratu almahrama almahrumati wa nadhratu almuharrama wa nadhratu almuharrama. Kwanza azina wa nadhratu almuharrama ni zinaa na kuangalia mambo ya haramu. Ndugu zangu, kwa maelezo ya Mtume Muhammad anasema azina turithu lfakri, kwamba zinaa inarithisha umaskini, inarithisha ufakiri. Zinaa Sheikh, zinaa inaondosha baraka katika nyumba zetu, zinaa inapunguza riziki katika hali zetu, lakini watu wengi huwa hatulijui. Na hapa tunapozungumza riziki, ndugu zangu, tuelewane kitu kimoja. Riziki sio chakula tu peke yake. Riziki sio pesa tu peke yake. Riziki hata mtu kuwa na afya njema, hiyo ni riziki Sheikh. Na ndio maana leo kuna baadhi ya watu Allah akawajalia Sheikh, wana mabilioni, wana mapesa, lakini Allah akawanyima neema au neema nini ya afya. Kuna watu leo wana mapesa, lakini chakula na chakula Sheikh, hata nyoka hawezi kula chakula kama hicho. Kuna watu leo wana mapesa, yani mpaka kumwingilia mkewe anamuingilia kwa masharti, labda mwezi mara moja, wiki mara moja, baki pesa anayo, lakini Allah akampa mtihani wa maradhi ya sukari Sheikh, ana raha kabisa na pesa yake. Sasa hii nayo kutokuwa na hali kama hiyo, hii ni miongoni mwa riziki. Kwa hiyo unapozungumza riziki hapa, mtu asiangalie moja kwa moja kwenye pesa, kwenye nini, hapana. Hata kukosa afya ni kupungukiwa kwa riziki. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na mapesa kweli, hali yake nzuri, lakini akapungukiwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo miongoni katika mambo ambayo yanaondosha baraka na kupunguza riziki, mojawapo ni zinaa na kuangalia mambo ya haramu. Kuna baadhi ya watu kutwa kwenye TV kuangalia vitu visivyofaa. Kuna baadhi ya watu leo kutwa kwenye masimu yao kuangalia vitu visivyofaa. Kwa hiyo mambo haya ndugu zangu katika imani yanapunguza baraka, yanapunguza riziki kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeelezana haya, tuyashike, tuyafanye kazi ili tuweze kuyaepuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie riziki, atuzidishie baraka katika majumba yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.